BMG pamoja daima.
Karibu Pure Gold.
Mheshimiwa Rais wakati ananiteua kuwa waziri wa madini na kabla yake wakati nikiwa naibu waziri wa madini, alichokuwa anasisitiza kwetu kikubwa, watafutieni maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo.
Naitwa Saidi Mgalula, ni mwenyekiti wa kikundi cha wachimbaji wadogo wadogo kata ya Rusu, ni mwenyekiti wa Makaranga. Tumepokea leseni vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuwashukuru viongozi wetu, na pia tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tunamshukuru sana kwa kutupatia leseni na amesimamia wizara hii ya madini vizuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa walipa kodi wazuri kama serikali jinsi inavyoelekeza.
Kwa jina naitwa Johnson Faustini Sai, ni mchimbaji. Nimepokea vizuri kwa kupata hizi leseni, tutaendelea kuchimba. Tunashukuru sana serikali yetu.
Na tunashukuru sana kwa kutugawia maleseni ya Mungu awabariki, awabariki na tena na siku nyingine.
Kwa jina naitwa Masumbuko Anthony Herman, ni mwenyekiti wa Imara Makoe, ni mmoja niliyopata leseni ya uchimbaji mdogo katika eneo la mgodi wa Resort ambaye mzungu alikuwepo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutukumbuka sisi wanyonge na kututhamini sisi wachimbaji wadogo na kupewa leseni. Na sisi tulikuwa wachimbaji wadogo, sasa leo tumekwenda kuwa wachimbaji ambao tutachimba dhahabu, ambao dhahabu tutazipata ni nyingi ili tujipatie kipato na tuwe wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Bashe, ndio waliotupigania ili tuweze kupata leseni. Na pia tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, kwani tulikuwa tunamlilia sana, ni kilio cha muda mrefu tumekuwa tukilia, leo hatimaye tumeweza kupokea leseni, na mimi ni mmoja wa wachimbaji ambao nimepata leseni ambao nitakwenda kuifanyia kazi na tutafanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyotuambia kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kutukumbuka sisi wanyonge, na sasa tunataka tuwe tulipe kodi, tulipe mrabaa wa serikali, na Mheshimiwa Rais atujue kwamba kweli wachimbaji wadogo wanaweza kufanya kazi, sio wazungu tu.
Mimi mwenyekiti wa wachimbaji, anayechimba akachenjua dhahabu inahitaji ende sokoni na ikatwe mapato ya serikali, tozo za serikali zikatwe. Ni muhimu hilo, ndio nahitaji nilikazie sana. Halafu nitarudia, nitaongezea kingine, mazingira. Ukitaka kukoka kuni, endea kwingine, sio hapa.
Nyie wachimbaji mlioko hapa na wengine ambao hawako hapa, leo mko hapa wachache wa Rusu. Dhahabu sifa yake kubwa ni moja, ina kawaida ya kuvuta watu. Msiwabague. Akija mtu Mtanzania anataka kufanya kazi kwenu, mandhari amefuata utaratibu wenu, mkaribisheni. Kuna ugonjwa umeanza kuibuka wa baadhi ya watu kuamini kwamba hapa ni kwetu, asije wa nje. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitaka Mmakonde kuchimba dhahabu Nzega anakaribishwa, mandhari hapa ni kwao Tanzania. Kama ambavyo wako watoto wa Nzega wanachimba kule Mara, hawajawahi kufukuzwa. Kama ambavyo wako watoto wa Nzega wanachimba kule Mgusu, hawajawahi kufukuzwa. Msishukue hiyo dhambi ya kufukuza watu kutoka mikoa mingine kwa sababu eti hapa sio kwao, hapa ni kwetu. Na Mheshimiwa DC, hivi vikundi vilivyopo uongozi wake wasimamiane vizuri. Kama kuna mgeni anakuja anataka kujiunga na nyie kuchimba, achimbe na nyie kwa taratibu mlizowekeana. Ninyi mmeweka utaratibu, lakini serikali lazima iweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba Mtanzania yote anataka kuchimba na yeye anapata hiyo fursa. Msibaguane, msifukuzane. Dhahabu mtakayoipata ndio itakayowaunganisha nyie. Leseni tuliyowapa leo ni uhalali wenu wa kuchimba. Uhalali wa kupata anao Mungu na riziki ya kila mmoja. Serikali iliamua kuanzisha vikundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanamiliki leseni za uchimbaji madini. Zamani haikuwa hivi. Zamani ni mtu mmoja ana leseni 1000. Mtu mmoja kule Manyara tulikwenda kuangalia kwenye system, Tukakuta yeye peke yake ana leseni 700 na ngapi Samamba zilikuwa 720. Mwanaume huyu mkigusa ameshakuja na dokumenti zake. Sasa mimi nikija kesho nikakuta katika kundi hili la watu wenye leseni tuliowapa, kwanza wameanzisha wana planti yao, hata kama ni ya vatlichi, wameungana, wametengeneza kairusheni planti kao, hata kama ni kakuungana. Huo ndio ukuaji tunaotaka, na mimi ndicho nachotaka kitokee Nzega. Na mimi amini nawaambieni, mkipata madini hapa Nzega itabadilika. Mkichimba nyie mkalipa kodi, mimi ndo napata heshima ya kuitwa waziri na uhalali wa kuwa waziri unapatikana. Leo ninavyozungumza mapato yamepanda kwenye sekta ya madini kwa sababu ninyi mmekubali kulipa kodi. Tulikoanza tulianzia mbali. Wachimbaji mabingwa wa kutorosha, wabingwa wa kusema. Ukimgusa maneno yanakwenda kila mahali. Tunanyanyaswa, tukafunga masikio, tusema acha watu walalamike, tunanyanyasana. Leo utaratibu umeonekana. Masoko yale yakawa yanasemwa, haya masoko hayatafanya kazi. Leo ninavyozungumza tumewekewa bilioni 470. Miezi mitano haijaisha, tuna bilioni 205. Maana yake ni kwamba miezi 7 ijayo bilioni 470 tunapita kama tumesimama. Mungu atupe nguvu, kwa sababu sio sisi tunaozalisha, ni nyinyi mnaozalisha.
Tunauza madini yote, tunauza ile cheni ya mkononi, tunauza ile ya shingoni, hata ile ya masikioni. Kuja na mama yoyo, kuja hata ile watu wamependana kwa sherehe mbalimbali, kuja hapa ile design ile mzuri kabisa, pure gold kwa bei nafuu kabisa ya Kitanzania. Kila Mtanzania hii bei anamudu kabisa. Rafiki, usiache wala usipitwe. Karibu Pure Gold.